Shalom, shalom. Kwaresma siku ya saba leo. Tuko siku ya saba leo kwa ajili ya Kwaresma. Tunazungumza kwa habari ya kwa nini tufunge na kuomba. Kwa nini kipindi hichi kinakuwa ni cha kufunga na kuomba? Tunafunga na kuomba kwa sababu tulisema chakula ni lango la uharibifu, na tuliona kwamba lilikuwa lango la uharibifu kwa Adam na Eva, lilikuwa lango la uharibifu kwa Esau, lilikuwa lango la uharibifu pia kwa wana wa Israeli katika kitabu cha Hesabu mlango wa 25, walipokula vyakula waliingiwa na roho ya uzinzi na baadaye wakauawa watu 24,000. Lakini tuliona pia ilitaka kuwa lango la uharibifu kwa Danieli, na Danieli aligundua mapema akawahamasisha wenzake wakakataa kula chakula cha mfalme. Lakini pia tunaweza kuona kwamba Musa alifanikiwa kuwa salama kwa sababu aliinvest muda mwingi sana kufunga na kuomba. Kwa hiyo aliweza kujicontrol na athari za chakula. Leo napenda kusema na wewe tena kwa nini tunafunga na kuomba. Ni kwa sababu kufunga na kuomba ni njia nzuri ya kutumikia adhabu ambayo ilikusudiwa juu ya wale ambao wanakufanya ufunge na kuomba kabla hiyo adhabu haijaja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Daniel mlango wa 9 mstari wa mpaka ule wa 3, tutasoma mpaka pia mstari wa 9, Mungu akitupa neema. Biblia inasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Mungu wangu na kuungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na wakuu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, maanake kuna aibu ya uso. Kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya au kuna aibu ya uso, kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Kwa hiyo toba, tunaona hapa maombi ya Danieli alipogundua kwamba kuna mambo hayaendi sawa kwenye taifa lake, na aka research akaweza kupata chanzo, na akagundua chanzo ni baba zao na babu zao waliopita. Kuna mambo walifanya ndivyo sivyo, walikuwa wakaidi, walidharau, walipoonywa walidharau, hawakusikia, wakafanya mambo maovu. Kwa hiyo Danieli aligundua ya kwamba tuko utumwani kwa sababu tunatumikia adhabu ya matendo ya baba zetu. Kwa hiyo sisi watoto tunaadhibiwa kama maandiko yasemavyo ya kwamba baba zetu walikutenda dhambi na sasa hawapo, nasi tumechukua maovu yao. Ama maandiko yanavyosema ya kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa Danieli aligundua ya kwamba wako katikati ya misingi, wamejengwa katika misingi iliyoharibika, na kilichoharibu ni ukaidi, dhambi na maovu yao. Kwa hiyo akagundua wanapitia aibu na mateso kwa sababu ya uovu wa wazazi wao. Sasa Danieli sasa anaona kwamba njia pekee ni kuanza kujitesa ili kumsihi Mungu aachilie rehema kwa njia ya kufunga na kuomba. Kwa Daniel akaanza kufunga na kuomba, Biblia inasema akavaa nguo za magunia na majivu. Ndio tunaenda pale kwamba Jumatano tulijipaka majivu, ishara ya kuvua uthamani wetu na kujivika aibu ya dhambi na maovu yetu. Kwanza kutumikia aibu yetu kabla Mungu hajatuaibisha mwenyewe. Kwanza tukajiondolea heshima yetu ili Bwana atupe heshima kwa upya, tulie mbele zake atuheshimishe kwa upya. Kwa hiyo Danieli anasema ya kwamba aliungama dhambi yake na dhambi ya watu wake, akatubu. Kuungama ni kukiri, aliconfess, alikiri ya kwamba mimi ni mzinzi, Mimi ni hivyo. Hakusema hayo, lakini unapokuwa kwenye maombi hayo ya maungamo, unasema nimezini, unasema nimesema uongo, unasema nimetukana, unasema nimeiba, unasema nimedhulumu, unasema nimefanya. Hata kama sio wewe umefanya, unaomba. Unapokuwa unaomba kwa niaba ya familia, maana yake unasimama wewe kama familia sasa, kwa sababu ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha Ezekiel mlango wa 22 mstari wa 30. Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa Mungu anaangalia katikati ya kanisa, yuko mtu mmoja anaweza kusimama kuvaa dhambi na uovu wa kanisa, kulia mbele za Bwana kana kwamba ni yeye amefanya. Amesikia kimefanyika kwenye kwaya, amesikia kimefanyika sijui kwa mzee, anavaa ile sura, anavaa hiyo uovu wa taifa, analivaa, anasema ni mimi nimefanya, anakiri. Kuungama ni kukiri, kusisahau. Kutubu haina ishu ya kuomba, kwa sababu kutubu ni kubadilika. Kwa hiyo toba ni mabadiliko, lakini kuungama ni kukiri dhambi na kuomba rehema. Mungu agairi mabaya, asilete uharibifu, asilete ubaya, asilete mapatilizo. Unavaa magunia kabla watu hawajavuliwa nguo zao wakavalishwa magunia. Unavaa majivu kabla moto wa Mungu haujashuka ukawateketeza watu wakawa majivu. Unajigaragara chini, unajipaka mavumbi kabla watu hawajageuzwa, hawajarudishwa mavumbini. Unajifanya wewe vumbi, maanake unatumikia ile adhabu ya mauti kabla mauti haijaja. Kwa nini tufunge na kuomba? Ni kwa sababu ndio njia ya kuitumikia adhabu ya Mungu kabla adhabu haijaja, ili kupisha rehema, huruma na fadhili za Mungu zilete msaada kwetu. Mungu akubariki sana. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Tukutane tena sehemu inayofuata, kipindi cha Kwaresma. Hakikisha na unafunga na kuomba, walao hata kunywa chai tu. Mungu akubariki sana. Amen. Hebu tukaombe tena kwa ajili yako. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kama ambavyo Danieli alisoma maandiko akafunuliwa kujua siri za nyakati ngumu alizokuwa nazo, na akaongozwa na Roho Mtakatifu wako kuingia kwenye maombi, kufunga na kuomba kwa ajili yake binafsi na kwa ajili ya Israeli. Akaungama, akakiri dhambi na maovu yote aliyofanya baba zake na babu zake na bibi zake, na akaomba rehema ili wakapate ukombozi. Na maandiko anasema kwamba Mungu, ile siku ya kwanza tu Danieli alisikiwa, ulimsikia Danieli na ukamjibu, lakini Gabrieli malaika akazuiliwa kwenye mbingu. E Bwana, nakusihi neema imwingie pia na rafiki yangu anayesikiliza kipindi hichi. Roho Mtakatifu ingia ndani yetu, amsha roho zetu, tukaone, tukapate kutafuta, kupeleleza kwenye maandiko. Maandiko yanasema nini kwa habari ya magonjwa tunayopitia? Maandiko yanasema nini kwa habari ya nyakati ngumu tunazopitia za kiuchumi? Neno lako linasema nini kwa habari ya vita ambayo mtu huyu anapitia? E Bwana, tufunulie kwa njia ya maandiko, tufunulie kwa njia ya ndoto, tufunulie kwa njia ya maono, tukapate kujenga msingi wa maombi yetu katika kweli ya neno lako, katika mafunuo ya neno lako, ili kuomba kwetu e Bwana kukaambatane na maarifa na hekima na ufahamu, kama Danieli alivyoomba katika hekima, maarifa na ufahamu. Baba, tuondolee hali ya kujihesabia haki, tuondolee hali ile ya kuwahukumu wengine na kujiona kwamba sisi ni wema. Tupe neema e Bwana ya unyenyekevu, ya kukubali uovu wetu. Namna tufundishe, inua watu ndani ya kanisa, inua watu ndani ya ukoo, inua watu ndani ya familia watakaovaa dhambi ya familia, watakaoivaa dhambi ya kanisa, watakaoivaa dhambi ya jamii na kuipeleka mbele zako kana kwamba ni sisi tumefanya, na kulia na wewe mpaka tuone mabadiliko. E Bwana Mtakatifu, ondoa hukumu ya vidole, ondoa hukumu ya maneno, ondoa hukumu mfalme amani ndani ya jamii yetu, bali tupe kusikilizana na kubebana katika madhaifu kama Danieli alivyofanya, akaona ukombozi wa Israeli kutoka Babeli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Yesu anakupenda. Hakikisha unafunga Kwaresma hii. Amen.